Halo, video yangu ya leo, siku mingi sifanyi video kupitia channel ya YouTube, lakini leo nimeamua kufanya video kupitia channel ya YouTube, baadaye ndio itakuwa kupartager muzingine réseaux zangu tofauti tel que Instagram, TikTok wala Facebook. Na video yangu ya leo niko naenda kusemea des grandes personnalités politiques, tena kusemea juu ya Floribert Anzuluni na Obedi Nyamangyoku. Excellence Floribert Anzuluni na Honorable Obedi Nyamangyoku. Kwanza nitaanza atake mtoto wa territoire ya Fizi, atanke Mubembe, atake wa diaspora. Félicitations zangu zote naenda kutoa ku nomination ya Excellence Floribert Anzuluni kuwa nommé ministre wa intégration régionale. Vraiment coup de chapeau, unatutoa mbali paske Babembe tulikuwa naanza kuwa déçus na régime ya Tshisekedi, hatuko na jiretrouver ma ministère, lakini chaque chose a son temps na Mungu ndio anajua comment kucontrôler calendrier yetu yenye tuko natumikisha. Tutaweza kupanda ku forcer résultat, kumbe Mungu ana wakati wake, anapangilia bwana, hii wakati utapata, hii wakati hayakuwa wakati yako. Na ndio maana siba moya hatukukuwa na kata tamaa siku moja, na mimi kwa sema bwana, kuna siku mtoto wa Mwene Malongo wala mtoto wa Anzuluni tu mwa ile Kongo atatoboaga. Leo hivi uko nommé ministre. En tout cas félicitations, kupata kwako ndio kupata kote kwa watoto ya Fizi, ndio kupata kote kwa Babembe. Donc batoto wote ba Babembe bako nyuma yako na wanafurahia kweli na nomination yako. Bo, nitapenda niwe bref kwenda kuonesha watu surtout ba jeunes wenye bako mu diaspora, surtout série 9 kupandisha, peut-être amumuyui Floribert Anzuluni. Floribert Anzuluni ni mtoto wa ancien politicien Anzuluni Bembeleza, batu ya série 8, série 7, série 6 kurudia nyuma, niko hiyo sura haiko kigeni kwao. Mtoto wa politicien ni wengine politicien, na unakuwa kukuta kweli matunda yanaanza kurudia kwenye yalipandiwa. So alizaliwa Kinshasa, aliishi Kinshasa, alikomalia mu diaspora, imwa partie yake alipaseyo Belgique, ingine partie yake Canada. So yeye ataweza kuwa mieux placé parce que ana maîtriser fasi zote tatu. Par exemple, ana maîtriser Congo yetu na anakuja kumaîtriser Europe na ana maîtriser Amérique du Nord. Nikisema ana maîtriser Amérique du Nord, cela veut dire ana maîtriser système ya Canada na ya États-Unis. Après avoir kumaliza université yake Montreal, alirudia Mkongo, akaanza kutumika ku banque ya Basida Africaine inaitwa Standard Bank na akatumika tena ku Ecobank. Après hapo akajiadhérer na Mouvement Filimbi, akukuwa mtu mdogo sana Mouvement Filimbi. So après hapo tena akakuwa connecté ku ONG ya Amerike ya lutte contre la corruption. Est-ce que nomination yake kuwa ministre itaweza kuwa recommandation ya Baamerike? Parce que leo Baamerike banataka baende kufanya partenariat na gouvernement congolais. Peut-être après avoir ile kuwa na carnet yake ya adresse, alipata connexion à partir ya États-Unis, peut-être ndio kulikuja recommandation bana, tunataka président utumike na huyu mtu. Na ndio maana hiyo tunakuwaga na baencourager mwe wenye mko mu diaspora, usiendi kwenda kuvamia kufanya politiki kunyumba na huku kama auyakuwa na carnet d'adresse wala auyakuwa na zimoja sume wala aujakuwa na imwalo beinge yenye iko foro yenye itaweza kukuaccompagner. So moi je pense que hii ni analyse yangu, niko hakuna mtu ataweza kunizuia nisifanye analyse yangu, ni opinion yangu mimi. Peut-être mimi kulangu itaweza kuwa recommandation ya Américain kumuimposer Tshisekedi bwana, il faut tumike na huyu mtu parce que ni fruit yabo, bali alitumika na Américain, peut-être ndio kulitoka recommandation yake. So unakuwa ukuta haiko n'importe qui. Yeye tena alikuwa candidat présidentiel, cela veut dire anatoka kwa opposition, alikuwa candidat présidentiel élection ya 2023 na mnajua vyote vyenye vilipita, alikuwa ni parti yake, ni parti gani inaitwa AC Alternative Citoyenne. Okay. Message yangu nataka nende kuambia batoto ya mu territoire ya Fizi na batoto benye bako mu diaspora. Cela veut dire nikisema batoto peut-être ba jeune ba mu territoire ya Fizi, Babembe au bajeunes benye bako mu diaspora au bapoliticien betu bababembe wala ba ressortissants batoto ya Fizi. Ça c'est une occasion à ne pas rater. Mkimwona mwenzenu yuko nommé ministre, cela veut dire député akwagi na créer makazi, mwenye anakuaga na fasi ya kucréer makazi ni ministre, parce que ministre itafika gouvernement itachanger, il faut achanger administration hiyo, administration yake. Kumbe Hii ni conseil nawapatia batoto ya territoire ya Fizi, batoto ya Babembe. Najua kweli peut-être muko indécis, muko ba indécis ba zingine parti politique. Hii sasa c'est une occasion à ne pas rater. Mane hii inabakuia benye banajiona bana abajiretrouver parti politique zenye bako mwezo, ni wakati babo baende kujiadhérer kwa Alternative Citoyenne, parti ya honorable Floribert Anzuluni, parce que leo aisha kuwa ministre na mnajua mtoto wa Bembe. Bembe leo ilikuwa ni Bembe miaka iliyopita ilikuwa ni mashine ya kucréer kazi kwa watoto ya Fizi, kwa Bembe. Kama kuna watu wanakumbuka Bembe hakukuwa n'importe qui, aliacha na mpaka jusqu'à maintenant régime zote ziko napita Mkongo, batu benye baliachiwa mkazi kwa Bembe na Bembe mu gouvernement ya kwetu ku Kongo mpaka hivi bakingali naendelea kuwa mkazi. Kumbe huyu bwana mkienda kujiweka kwake benye, niko natoa message yangu kubaendesi na mwenye tatizame bwana hapa kutaweza kuwa intérêt zangu, ni wakati wa kuprofiter cette belle occasion kwenda kujiadhérer kwa hii mouvement ya Floribert Anzuluni, parce que hivi aishaingia muje, he knows how to play the game. Yeye bali wote wako mu gouvernement ni bacollègues bake. Ukisema Babembe ndio nasema Bambemba Saolona, ukisema Babembe ndio nasema Bakisekedi. Unakuwa ukuta déjà naye anaingia sasa muje hivi, yeye hatarudia nyuma tena. Donc mutaweza kuwa mulikuwa na ngoele bwana parti fulani tufanyie hivi, parti fulani na tubagua kitu chenu. Sasa hivi mweye venye bako kunyumba, hii ni message ya mweye venye bako kunyumba, mujiadhérer mwa hii parti. Na avantage yake yeye ni mtoto wa politicien, ana atakuwa na baconseillers bazuri. Kwanza conseiller wa kwanza ni baba yake, kama gisi tunamuyua baba yake mwetu mububembe, bitu benye alifanyia batoto ya Fizi, quel que soit kurizisha vote na mutu awezi kurizisha batu bote, mais kuna vya muhimu sana alifanyaka. Donc na banatuambia tel père tel fils. Wewe mwenyewe unakuja kujikuta bwana uko parti fulani au uko na jiretrouver. Sasa c'est une occasion sasa uende kutafuta peut-être kwa hii parti ndio kutaweza kuwa place yako. Conseil ingine nitaweza kuja kuwapatia mwe wenyewe wako mu diaspora, mwe wenyewe muko na ile ndoto wala wenyewe mnakuaga na jaribu kwenda kupostuler ku Kongo, mnakuja kujikuta mnaenda kujiadhérer mu zingine parti, naenda kukuta ile parti iko na wenyewe, mnakuja kujikuta amujiretrouver. Sasa ni une occasion mumupokee huyu garçon, mumupokee huyu bwana mweye wa diaspora, pour que peut-être ataweza kuwafikisha imwe afasi na mukimwaccompagner peut-être mtaweza kuja kujiretrouver avec hivi alishakuwa ministre, hatarudia nyuma tena. Cela veut dire atakuwa déjà na maconnexion mu politique. Peut-être élection ya 2028 mukimwaccompagner mzuri, mtaweza kuja kujiretrouver muko na badéputés 5, 10 mukongo mzima, mnakuwa kuta inakuwa nyingine mouvement politique ya kababi mwetu Mkongo, kwa sababu wewe usikalie bwana, oh, hivi mimi nilikosa paske parti fulani ilipitisha pitisha bandugu yake nini. Unaona parti fulani na ukiwa kujiretrouver majorité zile parti aziko na jali na jeunesse yetu ya watoto ya Fizi wala jeunesse yetu ya Kibembe, bakishapata huko inakuwa ni kujali bandugu zabo na origine zabo. So na sisi leo batoto ya Babembe kitu chetu hichi kimefika. So ni wakati na kushauria wewe uko mo diaspora, peut-être uko na rêve ya kwenda kufanya politique mu Kongo, peut-être ushakaenda kule Kongo unaéchouer 2 3 4 fois juu ya nini ya parti yenye uliendaka kuingia ingia mwa hii parti, kwa sababu leo hivi avec vile ishakuwa mwele cercle ya ba grand politicien, hata rudia nyuma tena, kwa sababu yeye anajua gisi game inachezewa. Okay, parti yangu ya pili vraiment mimi kwa mambo yangu nilikuwa déçu imwa ng'ambo juu ya kufatana na Bahati Lukwebo wala chef wala autorité morale wa AFDC, AFDC ya Bahati Lukwebo. Juu ya nini nilikuwa nategemea cette fois-ci Nyamangyoku ataweza kuwa nommé ministre na parce que Nyamangyoku ce n'est pas n'importe qui, très intelligent, na niko najiuliza koma Bahati Lukwebo iko nashindwa kuprofiter expertise ya Nyamangyoku, lakini niko nabambia tarehe ya leo ni prophétie. Hii gouvernement inatiliwa kwa sasa hivi itakuwa gouvernement itafanya presque mwaka wala mwaka na nusu, haitafika mu 2027. Avant 2027 hii gouvernement kutapita tena ingine remaniement, kutakuwa sasa préparé gouvernement yenye itapeleka Congo mwa élection, na niko sûr hiyo prochain gouvernement, mwandike tarehe ya leo hivi, niko na prophétise, mwandike tarehe ya leo, Nyamangyoku atakuwa nommé ministre mu prochain gouvernement yenye itapeleka Congo kuma élection, kama kweli 2028 kutakuwa ma élection.
Paske najua Nyamangyoku ce n'est pas n'importe qui, na kama bila hivyo, kama akifanya hiyo erreur akumunommer ministre, en tout cas Bahati Lukwebo itaweza kuwa ni déception sana kwa watoto wa territoire ya Fizi wala kwa Babembe en particulier, parce que Nyamangyoku ce n'est pas n'importe qui, na kukuja kujikuta leo Nyamangyoku ni figure ya kabambi sana mu territoire ya Fizi. Na hii ni message bwana, batu ya AFDC ya Bahati Lukwebo, mumpelekee hii message. Akifanya erreur tena, prochain gouvernement akumunommer Nyamangyoku en tant que recommandation yangu, ataweza kuwa alifanya erreur ya kabambi sana na kuja kukuta parti itapoteza popularité mu territoire ya Fizi, na peut-être mu élection ya 2028 ataweza kukosa hata député, kwa sababu avec hii mouvement inakuja na FLORIBERT ANZULUNI bwana, mu 2028 kutakuwa machangement ya kabambi, kutakuwa machangement ya kabambi. Ndio niko nasema Papa Nyamangyoku, na kujua uko très intelligent na uchunge wakati yako itafikia. Prochain gouvernement utakuwa nommé gouvernement. Mungu anajua kenye yako na préparer juu yako, na wewe auko n'importe qui. Kuko avenir yenye Mungu ana préparer juu yako. Paske hawezi kufanya hiyo erreur akiendelea na kukamata bandugu yake, batoto yake wala batu bake bakaribu, ashindwe kupatia batoto ya Fizi ministère. Prochain gouvernement itaweza kuwa ni trahison kwako, trahison ya batoto ya territoire ya Fizi, trahison kwa sisi basisi bandugu yako Babembe, na trahison hata ku parti yake mu territoire ya Fizi. Kumbe mzee wangu, usikuwe na wasi, wakati yako itafikia. Mungu anajua, jua anajua hii gouvernement haitafanya zaidi ya une année et demie. Hii gouvernement itaenda kumalizika avant 2028 oh, avant 2027. So message yangu, batoto mu territoire ya Fizi, boro inakuya, mkamate boro na mikono miwili. Huyu ni mtoto wa politicien, huyu anajua koma politiki inatumika. Msikui pale kulialia tena mwende kumbujiweka mkimwea kitu kenye haiko origine ya kwenu. Kumbe huyu iko na avantage, anajua koma atacheza na vile vigogo vyenye viko kule Kinshasa. Même hata wakati ya maélections atajua game inatembea. Kumbe sasa c'est une occasion à ne pas rater. Merci sana, naenda tena kuféliciter FLORIBERT ANZULUNI na kupatia Papa Obedi Nyamangyoku courage. Usikati tamaa, wakati yako haijafika, mais wakati yako itafikia. Je vous assure, prochain gouvernement niko na uhakika au moins 80% utakuwa nommé ministre. Ok, merci. Muzidi kusubscribe video zangu na kushare pour que nipate courage ya kuwafanyia mavideo. Ok, merci.